Mulisikia baba alituambia kuna safari ya Canaan? Mulisikia ama hamkusikia?
Kasongo
Hiyo safari ya Canaan ni hii ya kwenda Singapore hii. Hiyo ya Canaan ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa? Mmesikia? Mmesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia? Unajua mimi nasumbuka sana na hawa Wakenya. Unawaambia maneno, unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia. Ndio unaona mimi narudia. Sijui kama tunaelewana.
Mimi namuelewa sana. Lakini uongo. That man lies without blinking.
Kasongo yeye mobali na nga.
Jinga sisi, wajinga sisi. Kujeni hapa. Mimi najua Wakenya hampendi ukweli. Hampendi ukweli kabisa. You always want things that are soothing you. Eh? Vitu zenye mnadanganywa mnafurahia.
Unajua hii dunia iko watu wa no term, iko ya one term, iko ya two term na iko ya long term.
Mama yangu.
Nyinyi mko gani?
Ndio maana William anatubeba kama makalio yake, hata si makalio.
Guy, anyway.
Eh? Saizi hata anatubeba sijui ni nini mbaya kuliko makalio. Eh? Sasa
You know, hapo Turkana ndio the only lake samaki inakufa out of old age.
Kasongo yeye mobali na nga.
Unaona? Nyinyi mnasikia? Yaani samaki inangoja mpaka inakuwa mzee inakufa.
Amekuangalia tu namna hiyo anakudanganya. Eh? Tangu nizaliwe, I've never come across such a liar in my entire life. Na ilifika pahali mimi nikaona siwezani naye. Siwezi.
No.
Let's look at three things Ruto does compared to what Singapore did, then you be the judge. Is Ruto taking us the Singapore way? Au ni stories za jaba? On State House visits, President Ruto spends 5 billion a month, or simply 200 million a day, on what he calls Meet the People development tours. Mr. President, do you honestly believe this spending spree on non-developmental programs is how Singapore moved from third world to first world? On governance, Singapore appoints
Hawataki Singapore, ati wanataka kwenda Somalia.
Oh my God. My Lord, I wonder.
Wale majamaa wengine, kila mtu ajipange na track record yake. Mtu asikuje hapa na sura mzuri ama akuje hapa na kitambi ama akuje hapa na mashurubu.
Guy, anyway.
Kila mtu anakuja na scorecard yake ama namna gani? Kama mtu amekuwa siasa miaka 10, atupatie rekodi yake ya miaka 10.
Mama yangu, game over.
Kama amekuwa miaka 20, atuambie miaka 20 alikuwa anafanya nini.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ikaisha hii.
Kama amekuwa miaka 40 kama mwingine, atuambie 40 years alikuwa anafanya kazi gani.
Naona soka huu mshahara ulioingia.
Niambie mahali ulipo, hata kwa miguu nitakuja.
To achieve Singapore status, you require institutions that are working, technical competence, and public consent, not slogans. Mr. President, Singapore is a developmental package, not a slogan.
Automatically Ruto anarudi. Haki ya Mungu. Ruto Ruto.
Is very smart though.
Nilisema na bado narudi ile kitu unafikiria this year. Ati hii mwaka unafikiria. Ruto alifikiria miaka 10 imeisha. Sikudanganyi.
Kama tungeanza hii kazi 20 years ago, Kenya ingekuwaje siku hizi? Singekuwa ati Singapore. Si Si tungekuwa tumefika mbali? Si tungekuwa tumefika mbali?
The moment, and I repeat, the moment we Kenyans will stop thinking with our tribal lines, the moment we'll sober up na tuanze kufikiria kama Wakenya, the moment you, wewe mtu mjinga hapo unashinda ukisema sijui two term, sijui nini, sijui, the moment wewe utaanza kufikiria kama Mkenya na ufikirie future ya watoto wako, hata kama si future yako, the future of this nation, is the moment we will have the best leadership in this country, is the best we will transform this country, is the moment that will be our turning point in the leadership of this country. Now, the hustler narrative can no longer work. The bottom-up economic agenda cannot work. The better is no longer working. Sasa tumetoka bottom up, tumetoka hustlers, tumetoka mama mboga, tumetoka watu wa bodaboda, saizi tumeenda Singapore. All the way, miles away, Singapore. That is a narrative. That is what William Ruto is now. They have sat down, crafted a strategy that the hustler narrative is no longer working. The mama mboga thing is no longer working. What people are fed up with that bullshit. Now, the best we can do is sit down and come with something that is big beyond the Kenyans' understanding,
We do not want a divided country. Don't sell to us ethnicity. Don't sell to us hate. Don't sell to us division. We want a united country. Tell us what your agenda is. Tell us your plan. Tell us your agenda. One term Kasongo must go is not a plan. It's not an agenda. It is about a person. It is about hate. It is about the next election. We are discussing about the next generation.
beyond the normal Kenyan understanding. A lot of Kenyans don't understand politics, the in-depth of politics. That is why they will be brainwashed by the Singapore thing. And I'm here to let you know. And I'm here to educate you. And I will tell you the truth. Let me tell you, our country, Kenya, is one of the richest countries in the world. And I'm not skeptical about us being a first world country in the next 15 years. But not under William Ruto. Nchi yetu ni nchi ambayo ina utajiri mwingi sana. From the minerals, from revenue, wildlife, forever, we have a lot of resources, which actually, if we get a serious leadership, within 10 to 15 years, tutakuwa hata tumepita Singapore na mbali sana.
Unajua juzi nimewauliza wengine kwamba sisi kama viongozi lazima tuwe accountable. Kila kiongozi, usiwe tu ni mtu ya kusumbua watu. Unapigiwa makofi, unaimbiwa na kina mama na hakuna kazi unafanya. Si ndio? Hakuna mtu anachaguliwa ati kwa sababu ako na sura mzuri ama ako na ndevu ama ako na nywele mingi. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya ile kazi amefanya. Na kama mtu hakuna kazi amefanya, atembezwe mbio mbio aende nyumbani.
Kasongo yeye. Mobali na nga.
But you people, do you trust William Ruto as the person who is going to take us to the first world country? William Ruto will never. And I swear that Singapore is hidden. Hiyo ni kitu imefichwa. Hiyo ni Singapore yake.
Yani mnaweza fanya mtu aoge na apige luku alafu mnamwacha. Ni mbaya. Unajua Kenya in the next 10 years inafaa kukua kama Singapore, lakini tukiendelea na hizi tabia za kijinga na za kishenzi tutarudi tukue kama Zimbabwe. Ni mbaya, turekebishe hizo ujinga. Huwezi ambia kwanza, unaambia mtu aoge alafu mnaenda hata ili kupiga luku, lakini sasa mnafanya mtu anaoga alafu mnamwacha. Ni mbaya barazini.